Kipindi hiki cha Mshike Mshike kinaletwa kwenu kwa udhamini wa maji ya kunywa ya Uhai. Maji ni uhai.
Zanzibar yapokwa wanachama wake wa muda wa CAF baada ya kupita miezi minne tu.
Zanzibar hawezi kuwa mwanachama kamili wa FIFA.
Hatma ya Taifa Stars kuendelea na harakati za kuwania kufuzu CHAN 2018 ni kesho mbele ya Amavubi. Ratiba ya msimu mpya wa La Liga yawekwa hadharani. Mabingwa watetezi Real Madrid kuanzia ugenini. Manchester United yaendelea kuwasha moto kipindi hiki cha kujaribu mitambo. Kabisa, endelea kuangalia Azam TV. Nikukaribishe katika Mshike Mshike viwanjani, viwanja vya michezo, kile ambacho kimejiri hapa ndani maanisha Tanzania na nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, tutakuwa sote tukipewa nguvu na maji ya uhai. Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam. Endelea kuangalia Azam TV. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, huu ni Mshike Mshike viwanjani. Zanzibar imepokwa wanachama wa muda wa CAF ambao ilipewa miezi minne tu iliyopita na shirikisho hilo la soka barani Afrika chini ya aliyekuwa rais wake Mkamerun Issa Hayatou. CAF waliipa Zanzibar wanachama huo wa muda kwa masharti ya kusikiliza maelekezo ya shirikisho la soka duniani FIFA, ambako walipewa pendekezo la Zanzibar kuwa mwanachama kamili. Rais wa CAF raia wa Madagascar Ahmad Ahmad amethibitisha kuwa FIFA wamekataa ombi hilo, akisisitiza kwamba nchi moja huru ndio itakuwa mwanachama na si vinginevyo. Kutokana na maamuzi hayo ya FIFA, CAF wamelazimika kufuta wanachama wa muda waliotoa kwa Zanzibar. Tumezungumza na mchambuzi wa michezo Geoffrey Lea ambaye amefafanua kwa nini FIFA wamefikia uamuzi huo.
Kitu ambacho watu wanapaswa kuelewa ni kwamba perception ya taarifa ambayo CAF waliitoa either ilikuwa ni wrong perception miongoni mwa watu, kwa maana kwamba watu walishindwa kuelewa kitu kimoja, kwamba ili nchi iwe accommodated kama mwanachama kamili wa shirikisho husika, lazima pendekezo lipelekwe FIFA na FIFA waridhie kwamba kuna mwanachama mpya ambaye anakuwa accommodated kwenye shirikisho ambaye atakuwa anatambulika mpaka FIFA. Kwa hiyo either perception haikuwa sawa miongoni mwa jamii, au pia CAF nao walikosea katika uwasilishaji wao wa taarifa, kwa sababu taratibu ni kwamba confederation au shirikisho la vyama vya soka la bara linachukua yale maombi na lina review na likiona kwamba yana make sense, ile nchi inaweza ikawa na wanachama wa muda, provisional membership, lakini lazima CAF waende FIFA waka make ile case kwamba bwana, hawa wanataka kuwa wanachama hivi na hivi. Kwa hiyo kilichotokea hii leo ni kwamba Imekuwa rasmi sasa kwamba Zanzibar hawezi kuwa mwanachama kamili wa FIFA kwa sababu FIFA wanaitambua Zanzibar kama sehemu ya Tanzania na Tanzania ndio ina full membership ya FIFA. Kwa hiyo kilichokuwepo hapo awali kutoka kwa CAF ni provisional membership ambayo ilikuwa pending ikisubiri kuridhia kwa FIFA, na ndio maana unaona maombi yote kutoka kwa nchi ambazo zimejitenga, kwa mfano nchi ambazo zimejitenga kama Eritrea, Ethiopia, I mean Eritrea, Djibouti na South Sudan yamekubalika.
Timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars kesho inashuka dimbani kucheza mechi ya marudiano ya kuwania kufuzu fainali za Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani na nchini mwao pekee CHAN 2018 dhidi ya Rwanda Amavubi. Mchezo huo unaotarajiwa kuwa wavuta ni kuvute utapigwa uwanja wa Stade de Kigali Nyamirambo mjini Kigali, Rwanda majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki, kufuatia kutoka sare ya bao 1-1 kwenye mechi ya kwanza iliyochezwa Julai 15 mwaka huu uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Taifa Stars itahitaji ushindi wa aina yoyote ili kusonga mbele, wakati Rwanda itahitaji suluhu tu kuing'oa Tanzania. Mshindi wa jumla wa mechi ya kesho atacheza na Uganda au Sudani Kusini ambazo kesho zitachuana pia kwenye mechi ya marudiano uwanja wa Namboole mjini Kampala, na atakayeshinda hatua hiyo atakuwa ametinga CHAN 2018. Uganda na Sudan zilitoka suluhu kwenye mechi ya kwanza mjini Juba. Kuendelea kuitangaza mechi ya Taifa Stars mshike mshike viwanjani imefanya mahojiano maalum na mkurugenzi wa ufundi wa TFF ambaye pia ni kaimu katibu mkuu wa shirikisho hilo la soka Tanzania Salum Madadi, akitoa maoni yake juu ya mtanange huo.
Timu iko vizuri kwa mujibu wa viongozi wa timu, walikuwa na timu kule Rwanda. Na sisi kama shirikisho tumefanya kila tunatakiwa kulifanya ili timu ishiriki kwenye mechi hii au ingie kwenye ushindani wa mechi hii bila ya wasiwasi mwingine wowote. Nafasi yetu ipo na tukiweza kuitumia itatupa faraja sana. Maanake unapopata mafanikio kwenye mazingira kama haya inakupa faraja sana. Kwa nafasi ipo. Determination ya vijana ni nzuri sana. Bado tunategemea watatufanyia kazi vizuri.
Wakati huo huo, kocha wa zamani wa Taifa Stars ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Manyara Joel Bendera amesema wachezaji wa Taifa Stars lazima wadumishe nidhamu wakitaka kupata mafanikio.
Kikubwa ni vijana wetu wajitume zaidi na walimu waweke mkakati hasa wa discipline, nidhamu nzuri, kwa sababu katika mchezo kama huna nidhamu huwezi ukapiga hatua ya aina yoyote. Na wachezaji wenyewe kujituma, kuwa na ule uzalendo, kwa sababu mimi naamini kabisa kama mchezaji akijituma anaweza kufanya maajabu, na kama mchezaji anaamua kwamba mechi hii tunashinda, wanashinda. Kwa hiyo tuwape nafasi, kwa sababu ni wachezaji wapya, ni wachezaji ambao wanahitaji kupewa moyo, na wananchi wasikate tamaa, kwa sababu unapokuwa na timu mpya matokeo yake ndio haya ambayo tunayapata.
Kutokana na umuhimu wa mchezo huo, hapa studioni nimemwalika kocha wa zamani wa Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa. Karibu sana katika studio za Azam TV. Uhali gani?
Nashukuru salama mzima, habari za kwema kabisa, habari za kazi?
Kwema kabisa. Nzuri kabisa. Taifa Stars inaelekea kucheza mchezo wa pili wa marejeano na matokeo ya kwanza hayakuwa mazuri, yakihitaji ishinde ugenini. Unaionaje nafasi ya Taifa Stars kutokana na matokeo ya awali kabisa hapa nyumbani?
Ya, ni kweli kama unavyosema, lakini ninavyoona ni kwamba mechi iko kama 50-50 hivi, kwa sababu unajua watu wenzetu wanaweza kutumia uzuri sana uwanja wa nyumbani, kwa hiyo mara nyingi wanakuwa wanapata matokeo mazuri. Na jinsi nilivyoangalia mechi ya mwanzo ni kwamba Rwanda walijaribu sana kutushambulia, na ukiangalia wakati mwingine wametukosa magoli mengi ya wazi. Kwa hiyo kikubwa ni determination ya wachezaji kucheza kinidhamu na kuweza kutafuta namna ya kuweza kutafuta goli la mapema, kwa sababu ukipata goli la mapema litawa confuse wa Nyarwanda.
Kwa uzoefu wako umeshacheza, umeshakuwa kiongozi wa timu hii ya taifa, hususan pale inapokwenda kucheza ugenini. Unapoenda kucheza mchezo kama huu ugenini, hasa unatakiwa kufanya nini? Kwa sababu tayari wageni wana nafasi kubwa ya kutaka kupata suluhu peke yake.
Ya, kwanza kikubwa ni vijana kuwa katika level ile wanasema level fitness iwe nzuri, kwa maana ya kucheza mpira dakika zote bila kuchoka, na kingine discipline ya mchezo, na vile vile determination ya wachezaji, ari ya kweli nia ya kushinda.
Na pia wanahitaji pia hamasa kubwa kutoka kwa uongozi, kwa maana motivation na discipline ya kimchezo na jinsi ya kujipanga, kwa maana kwamba kiufundi zaidi, kwa maana wasipoteze mpira kirahisi, wawe na umakini, concentration ya kutosha, kusiwe na papara na kuwe na utulivu, wanaweza kupata matokeo mazuri.
Mbinu mwafaka sasa ni ipi? Unaingia kucheza mchezo huu wa pili, unaenda unashambulia kwa kasi, unajilinda kwanza, nini hasa ambacho unakifanya kwa maana ya approach ya mchezo huu?
Yeah, approach ya game kama hii inatakiwa kwanza umakini katika kujilinda ili wasipate goli la mapema, kwa sababu wale watacheza kwa kutegemea kwamba ni uwanja wa nyumbani na kutaka kushinda mapema. Kwa hiyo cha kufanya zaidi ni kwamba kucheza kwa kudefend kidogo kwa umakini, kwa maana kutoruhusu goli la mapema. Na solution ya kudefend ni kushambulia na kukaa na mpira kwa muda mrefu. Kwa hiyo endapo kama watakuwa na fast break, zile yale kushambulia kwa kustukiza, kwa sababu wale watakavyocheza lazima watataka kucheza kwa haraka, kushambulia na kupata goli la mapema, wakiwa nyuma yao kuna washabiki wengi wa Nyarwanda wakishangilia. Sasa ili kuwanyamazisha wale ni kufanya zile fast breaks, kwa maana kwamba kushambulia kwa haraka na kupata goli la mapema na kuwatuliza.
Ndio. Wewe ni miongoni mwa Watanzania ambao mko nje mnaitazama timu hii hapa toka imetoka katika safari yake ile ya COSAFA, imerejea hapa, imecheza na Rwanda. Vipi kwa upande wa kiwango, unaonaje kwa mchezaji mmoja mmoja wa timu hii?
Yeah, kumekuwa na improvement kubwa, lakini bado sisi tuna tatizo moja katika kucheza kwetu, tunakuwa na papara na haraka nyingi na umakini mara nyingi unakuwa na tukosti.
Yeah.
Ni kwamba tunashindwa kujua kwamba mpira ni mipango na mipango ni taratibu ambazo pengine mnakuwa kwa kujiamini mnaweza kupata goli mapema, lakini tunakuwa mara nyingi nakuwa kuna papara au unakuta saa nyingine tunakuwa na haraka haraka kutaka kufunga goli la pili. Ukiangalia hata mechi ya mwanzo iliyochezwa mwanzo ni kwamba utakuta dakika kama dakika 20 za mwisho umekuta utaangalia kwamba Stars walikuwa na papara, wanakuwa na haraka zaidi ya kutaka kupata goli la mapema, kitu ambacho kusema kweli inakuwa goli halipatikani kihivyo. Goli na mipango yake na taratibu zake, watu mnakwenda mnatengeneza nafasi nzuri with the full confidence, goli linapatikana.
Kumekuwa kuna kasumba ya Watanzania wengi pale timu inapofanya vizuri hususan ya taifa, wamekuwa wakiunga mkono vilivyo, lakini inapokosea kidogo kunakuwa kuna presha kubwa sana kwa wachezaji. Wewe umeshakuwa katika kundi hili la wachezaji. Wachezaji hawa wanapoingia baada ya kusoma vichwa vya habari mbalimbali vya magazeti ya michezo, wanasikiliza redio, wanaangalia TV, wanaiona ile presha, unakuwa na kazi gani? Athari kubwa kuelekea katika mchezo unaofuata ni ipi?
Ya, watazamaji niseme au pressure kubwa kutoka kwa washabiki inaleta pia performance ya timu, kwa maana kwamba watazamaji ndio wanaleta sura ya timu kufanya vizuri, kwa sababu watazamaji wanapokuja kiwanjani pale kuhamasisha vijana na kuwapa morale kwa kuwashangilia, inawapa ile psychological input kwa wachezaji, kwa unakuta wachezaji wanajiamini, lakini wakishaanza kuingia tu kwa kukosea kosea, wakianza kulaumiwa, wana lose ile confidence, matokeo yake wanacheza bila plan ambayo mwalimu amewaelekeza. Na kikubwa zaidi ni kwamba wachezaji wanatakiwa wawe na umakini, wafanye vitu vya uhakika ambavyo vinaleta tija kwenye timu, kwa maana ya kwamba kuto kupoteza mipira kiurahisi, kusaidiana katika marking na kucheza bila kuchoka, bila yani kuwa na makosa machache sana, na goli ikipatikana, na of course mpira, raha ya mpira ni kupata goli. Kwa hiyo ukipata goli basi inakuwa ni faraja, na raha ya mpira kweli kusema kweli ni kufunga.
Uzalendo mbele, wa Tanzania wote tukiwa tunaiombea timu ya taifa.
Naam,
Charles Boniface Mkwasa, nikushukuru sana, kutakia kila laheri.
asante sana, asante sana.
Huyo ni kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania akizungumza tu kwa ujumla wake kile ambacho anakiona hususan kiufundi kuelekea katika mchezo wa marejeano dhidi ya Rwanda kule nchini Rwanda. Shirikisho la soka la Hispania leo limetoa ratiba ya msimu mpya wa 2017-18 wa ligi kuu soka ya Hispania La Liga, ambapo mechi za mzunguko wa kwanza zitaanza weekend ya Agosti 19 na 20 mwaka huu. Mabingwa watetezi Real Madrid wataanza kampeni ya kutetea taji lao wakisafiri hadi dimba la Riazor kuwakabili wenyeji Deportivo La Coruña, wakati FC Barcelona wao wataanza kibarua dhidi ya Real Betis. Sevilla watafungua dimba na Espanyol, huku Valencia wakicheza na Las Palmas. Timu mpya iliyopanda ligi kuu Levante itaanza safari yake kwa kuwavaa Villarreal, wakati huo nao Girona FC iliyopanda La Liga ikianza na Atletico Madrid, na klabu nyingine mpya Getafe itaumana na Athletic Club. Hata hivyo, Atletico Madrid na Villarreal zimethibitishwa kwamba hazitaweza kucheza nyumbani kwao kwenye mechi mbili za kwanza za La Liga kutokana na viwanja vyao kuwa kwenye ukarabati mkubwa kuelekea katika msimu huo mpya kabisa unaofuata. Hatua ya 16 bora ya michuano ya Ndondo Cup imeendelea leo kama kawaida na kushuhudia timu ya vijana Rangers FC ikitinga robo fainali kwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Temeke Squad FC. Mchezo huo umepigwa leo uwanja wa Kinesi cha Kilango jijini Dar es Salaam, na hapo kesho katika uwanja huo huo mtanange mwingine wa 16 bora utapigwa kati ya Boom FC na Keko Furniture. Uondo huu wa Ndondo Cup unaendelea kukujia live kila siku kupitia channel ya Azam Sports HD. Please, tafadhali usikose. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Ahmed Abdallah, tuende tukapoze koo kidogo alafu tutarejea. Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Finally, this August, the European football season returns to Fox Sports with live action from Ligue 1,
That is a stunning goal!
the Eredivisie,
Fantastic finish!
Scottish Premiership,
That's a sensational goal.
and the English Football League.
Super finish!
But there's more. World-class rugby from the NRL. The best football from North America with the MLS.
My goodness!
Basketball action from the groundbreaking Big Three.
And one.
Major League Baseball.
And gone!
And hard-hitting action with UFC from Mexico. Watch it all on Fox Sports.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Ahmed Abdallah. Klabu ya Mbeya City ya jijini Mbeya maarufu kama Wanakoma Kumwanya kesho inaadhimisha siku maalum ya mashabiki wake ambayo itaambatana na shughuli ya uzinduzi wa vifaa vipya vya timu hiyo kuelekea msimu mpya wa mashindano. Mashabiki watashiriki kuichangia klabu kwa kununua jezi na vifaa vingine kwenye mechi ya kirafiki ambayo Mbeya City watachuana na Azam FC uwanja wa Sokoine Mbeya na kurushwa moja kwa moja na Azam TV. Hapa katibu mkuu wa Mbeya City Emmanuel Kimbe anaeleza kwa kifupi shughuli hiyo.
Tumeona mwaka huu tuanzishe utaratibu huu wa kuwa na wiki ya kuwa na mashabiki, kwa maana kwamba tumetambulisha bidhaa zipe sokoni, kwa maana ya vifaa vya klabu vitatumika msimu ujao, ili mashabiki waweze kuvipata na kuvitumia kwa msimu mzima. Miaka nyuma tumekuwa tukichelewa kufanya hivyo na pengine tulikuwa tujapata vyanzo sahihi kufanya kuwezesha mchakato ukafanikiwa. Kwa kipindi hiki tumeamua tufanye hivyo ili tutoe nafasi kwa mashabiki waweze kupata bidhaa za timu ili waweze kushirikiana nayo katika msimu ujao.
Wengine wanaona ni kama kitu kigeni, maana juzi mmetambulisha.
Ndio, na kweli tumepata changamoto nyingi sana kwenye maeneo, ni kitu kigeni, lakini naamini kwa muda unavyokwenda, sababu tunategemea kukua cha kuendelea, watakizoea kadri muda unavyokwenda.
Unazungumziaje kikosi cha Mbeya City ambacho hivi sasa Mbeya City kama wachezaji wake baadhi wametoka na wengine wameingia?
Ni kweli kuna wachezaji wengi wametoka na ni kawaida sababu timu inabadilika, ishakaa miaka 6 sasa, kwa hiyo lazima ibadilike, damu mpya iweze kuingia. Kwa hiyo kuna mpishano mkubwa wa wachezaji wanaoingia na kutoka, lakini naamini kadri mnavyokwenda itakaa sawa.
Vipi kuhusiana na Rafael?
Swala la Rafael linafikia mwishoni nadhani. Kwa hiyo tutapokubaliana na klabu mbili tutamrelease kuweza kufanya hivyo.
Klabu mbili zipi hizo?
Klabu ambayo imeleta ofa mpaka hivi sasa tunaingoja iweze kutimiza masharti yake. Ikishatimiza tutairelease. Kwa singependa kusema ni klabu gani kwa sababu hajatimiza utaratibu wake.
Klabu maana
Kwa tutoa nafasi hiyo kwa maana kwamba wamalizie kile kilichoahidi kumalizia, tutamrelease kuweza kufanya hivyo.
kwa ni za hapa nchini na kule Afrika Kusini
Bado nako kuna taratibu kwa sababu makubaliano yaliyopo ni kwamba klabu za ndani pamoja hata kama zitampata zitawahi kumpata, lakini pia klabu ya nje itakokuja tumekubaliana kwamba lazima afanye taratibu wa kuweza kwenda.
mnataraji kubomoa katika vilabu vikubwa kuchukua mchezaji pengine?
Sasa safari hapana, wachezaji wengi tutakuchukua katika klabu za timu za kawaida na wengi wanataka kuchukua upcoming players. Kwa hiyo tegemea sura mpya sana katika misimu ijayo.
Nikushukuru Kimbe.
Asante sana.
Wakati huo Azam FC wamefanya mazoezi ya mwisho leo uwanja wa Sokoine kuelekea kuwakabili wenyeji wao Mbeya City katika mchezo maalum wa kirafiki utakaopigwa kesho saa 10 jioni uwanjani hapo. Mwenzetu Philip Cyprian anarejea tena ambaye yuko Mbeya akitupa taarifa zaidi.
Kikosi cha Azam FC kipo hapa mkoani Mbeya kikiwa kinajiandaa na mchezo wa siku ya Jumamosi ambayo ni siku maalum kwa timu ya Mbeya City hapa katika mji wa Mbeya, kwa maana kwamba Mbeya City kesho watasherehekea siku yao maalum ya mshabiki, ambaye mshabiki huyu ataweza kuchangia katika klabu kwa kutoa ama kuvaa jezi itakayomwezesha kujulikana kama yeye ni mshabiki. Na hapa mashabiki wengi wanaangalia namna ambavyo kikosi hiki kitakavyoweza kumudu cha Azam FC katika michezo hii michache ya kirafiki, kwa maana kwamba timu hii ya Azam FC ina nafasi ya kucheza na Mbeya City siku ya Jumamosi, na siku ya Jumatatu itacheza na timu ya Njombe Mji, na mchezo wa mwisho utakuwa ni tarehe 26 pale itakapocheza na timu ya Lipuli, katika hizi timu ambazo mbili zimepanda katika msimu huu. Nimezungumza na Jafari Idi kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea hivi sasa katika kikosi cha Azam FC, kama kuna matarajio yoyote ya usajili katika siku hizi chache zilizobaki kuelekea katika mchezo huu.
Ya, ni kweli wachezaji wetu wengi wameondoka, lakini niwape nafasi hii watazamaji wa Azam TV kuweza kujua kwamba mchezaji kutoka katika klabu moja kwenda klabu nyingine ni jambo la kawaida kabisa, kwa maana kwamba mchezaji karia yake ni mpira. Anapokuwa kwenye klabu yako na mkataba ukaisha, akaona tayari ana nafasi ya kuweza kwenda kwenye klabu nyingine, akaweza kuongeza zaidi, kupata maisha yake zaidi, anaweza kuondoka. Na vilabu lazima tujifunze kwamba tusiwazuie wachezaji kuondoka endapo mikataba yao imekwisha na anahitaji kwenda sehemu nyingine.
Nikiripoti kutoka katika uwanja wa Sokoine mjini Mbeya, Philip Cyprian, Azam Sports.
Baada ya Manchester United kuanza vyema kombe la mabingwa wa kimataifa kujiandaa na msimu mpya wa mashindano barani Ulaya, wakiwalaza mabao 2-1 mahasimu wao mabao 2-0 mahasimu wao Manchester City katika mchezo uliopigwa alfajiri huko Houston, Texas nchini Marekani. Jose Mourinho na Pep Guardiola wote wamefurahishwa na viwango vya wachezaji wao.
Wakosoaji wa mshambuliaji mpya wa Man United Romelu Lukaku siku zote wanamshukia wakidai hafungi kwenye mechi dhidi ya klabu kubwa, lakini katika dabi ya leo ya Manchester ambayo imepigwa ardhi ya Marekani amefuta mtazamo huo baada ya kufunga goli mojawapo kwenye ushindi huo, huku lingine likifungwa na mshambuliaji kijana Marcus Rashford. Hilo ni goli la pili kwa Lukaku akiichezea Man United kufuatiwa kusajiliwa kutoka Everton kwa dau la pauni milioni 75, na kwa mara ya kwanza aliwapachikia bao mashetani wekundu wa Old Trafford kwenye ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Real Salt Lake katika mechi ya kirafiki iliyochezwa huko huko Marekani. Baada ya mechi hii, makocha wote Jose Mourinho wa Manchester United na Pep Guardiola wa Manchester City wameeleza kuridhishwa na viwango vya timu zao.
We had to play well in the first half.
Tulitakiwa kucheza vizuri kipindi cha kwanza na kilikuwa kiwango kizuri.
It's good, good intensity, players tired, and I'm really pleased, and I am sure that Pep is the same.
Wachezaji wamechoka. Kiukweli nimeridhika. Nina uhakika ni vivyo hivyo kwa Pep.
The result is not the most important thing.
Matokeo si muhimu sana. Kitu muhimu zaidi ni kuwapatia wachezaji mazoezi bora, na haya ni mazoezi bora kabisa kwa sababu timu zote ni nzuri.
The most important thing is to give the players quality training, and this is high quality training because the teams are good, because the stadium is amazing, because the fans are fantastic.
Uwanja unavutia na mashabiki ni wa ajabu.
Was a physical test, good proof. I saw many, many good things
Lilikuwa jaribio la utimamu wa mwili, ni uthibitisho mzuri.
about the game.
Nimeona vitu vingi kwenye mechi, niliona hatari na mashambulizi.
I saw dangers attacking ones in behind.
Tuliona magoli mawili yaliyotokana na mashambulizi ya kushtukiza.
I saw the two goals in the first set pieces they was strong.
Mipira iliyokufa pia ilikuwepo, ilikuwa ya nguvu, lakini tulicheza vizuri sana, hususan kipindi cha pili na pia dakika chache za kipindi cha kwanza.
We played quite well, especially in the second half and minutes in the first half too. Individual performance were really, really good.
Viwango binafsi kwa baadhi ya wachezaji vilikuwa juu.
So
Nimevutiwa sana na kile tulichofanya. Tunapumzika sasa na tutacheza na Real Madrid siku 6 zijazo.
I'm pleased. Have done now rest and play against Real Madrid in 6 days.
Man United imeshinda mechi zote tatu za kujiandaa na msimu mpya, siku hizi zikiitwa mechi za kutesti mitambo, ikimaanisha kujaribu muunganiko wa wachezaji kabla ya ligi kuanza. Walianza kwa kuwafunga la Galaxy mabao 5-2 kabla ya kuwabamiza 2-1 Real Salt Lake, na leo wamewachapa Manchester City kwenye mchezo wa kwanza wa mashindano ya mabingwa wa kimataifa.
Na sasa wanaongoza msimamo wakiwa na alama 3, wakifuatiwa na PSG wenye alama 2 na AS Roma alama 3. Mechi nyingine za kombe la mabingwa kimataifa zitaendelea alfajiri ya Julai 23, ambapo saa 7 usiku kwa saa za Afrika Mashariki Juventus ya Italia wataikabili Football Club Barcelona, na baadaye saa 9 usiku PSG watachuana na Tottenham Hotspur.
Manchester United hao wakitesti mitambo. Nyota wa Real Madrid na Ureno Cristiano Ronaldo amewasili Singapore kwa ziara ya siku moja inayohusiana na masuala ya kibiashara. Taarifa zaidi na Ali Bakari.
Ronaldo mwenye umri wa miaka 32 alifika kituo cha afya cha Thompson kumtembelea bilionea wa Singapore Peter Lim na binti yake aliyejifungua mtoto wa kiume. Nahodha huyo wa Ureno na mwanasoka bora wa dunia amekutana na mamia ya mashabiki waliohitaji kupiga naye picha nje ya eneo la hospitali na kupata saini yake kwenye vitabu vya kumbukumbu, lakini haraka mabaunsa walimtoa na kumuingiza ndani. Kitendo hicho kimewaumiza sana mashabiki wake ambao wameelezea hisia zao.
I've been a fan of him since I was young, and I just really wanted to get his autograph as a lifelong fan, but a little bit disappointing, but yeah, it's okay.
Nadhani nimekuwa shabiki wake tangu nikiwa mdogo na kiukweli nilihitaji kupata sahihi yake kwa ajili ya ukumbusho nikiwa mfuasi wake wa muda mrefu, lakini imenivunja nguvu kwa kiasi, ila da.
Yeah, it's okay.
I'm actually quite disappointed that he never signed for anybody, but I think it's kind of expected since that he's a superstar that raised the squad.
Hakika nimevunjika moyo kwani hajasaini kwa mtu yeyote, lakini nadhani ilitegemewa kwa sababu yeye ni mtu maarufu.
So obviously they want to tight, and hopefully I'll manage to find him and get his signature today.
Mabaunsa ni wazi wanahitaji kumlinda zaidi. Natumaini nitaweza kumwona leo na kupata sahihi yake.
Kampuni ya Lims Mint Media inamiliki haki ya picha zote za Ronaldo isipokuwa zile zinazohusiana na klabu yake ya Real Madrid, lakini pia wanamiliki picha za timu ya La Liga ya Valencia. Akiwa Singapore, Ronaldo anatarajiwa kusaini mkataba mkubwa wa kibiashara kabla ya kuondoka usiku huu kwenda China kujiunga na kikosi cha Real Madrid kinachojiandaa na msimu mpya wa mashindano barani Ulaya.
Taarifa hiyo inatuhitimishia Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Mimi ni Ahmed Abdallah, nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Azam TV, na nikuage tu na kukutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.